Tumekutana hapa ili kuweza kuzungumzia maendeleo kwa ujumla, ni wapi tulikotoka na wapi tunakokwenda, na tuna vitu tunajipangia ili tu, kwa sababu siku zote kukaa number one sio kitu rahisi. Lazima uwe umejizatiti kabisa na kuhakikisha kwamba unabakia number one. Sisi kwa sasa hivi naweza kusema kwamba tumepiga hatua sana, kwa sababu mpaka watu wengine wanaona kwamba sisi tumefanya nini, ni wazi kwamba lazima tujitambue kwamba tumefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tutaendelea sisi kuifanikisha timu bodi ya ligi na ligi yetu kwa ujumla wake. Niweze kusema tu tunahitaji cooperation kutoka kwa nyie waandishi, cooperation ambayo siku zote najua mnaitoa iko positive. Vile vya negative vinatokea ni lazima, lakini mara nyingi mnatoa cooperation ambayo iko positive. Kwa hiyo ni wasihi tuendelee katika umoja wetu wa namna hiyo hiyo, na sisi tutaweza kutoa ushirikiano kwa kadri ya linalowezekana. Tulioyajadili ni mambo yetu ya kawaida ya mkutano mkuu, ambapo tumekuwa tunatoa taarifa za maendeleo na uendeshaji wa ligi yetu, na kama walivyo wajumbe wetu tumeweza kukubaliana katika mambo kadhaa ambao ndani yake huko kuna bajeti ya bodi ambayo wajumbe kwa kauli moja wameipitisha, na ni bajeti na audited reports zetu pia tumeweza kuzipitisha na tumepata hati safi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunaendelea kujivunia kufanya kwa bodi. Tumepokea hiyo ni challenge kwetu sisi, na kabla Mheshimiwa Waziri hajasema, sisi hili tunalo kwa sababu tuko tumeambiwa namba 5, lakini tuna aim nini? Sisi tuna aim namba 1. Na tufanye nini? Tayari tuna mipango ambayo tunaifanya kuhakikisha kwamba tutasogea kutoka pale namba 5 tulipoambiwa mpaka nani. Ni vizuri pia waziri ameliona hili na ameendelea kutukumbusha, lakini kusema kweli sisi tunalo na tutalifanyia kazi, na kwa ushirikiano na club zetu na wadau wote kwa ujumla, nadhani tutafikia namba ya juu tunayostahili kuweko.